E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, ile kazi yetu ya Goba ambayo nilieleza video yake ikiwa ni video ya before, tukiwa hatujafanya hiki ambacho tumekifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tumemkabidhi mteja kazi yake, na hii ilikuwa ni kazi ya shimo. Haya ni mashimo ya kisasa ambayo ni mashimo ambayo hayajai na tegemeo letu ni mawe. Naweza kuniuliza hapo kwa nini hayajai? Issue ni kwamba ni mawe. Hapa unapopaona tulichimba na tukaotesha mawe, na hapa hii ndiyo system yetu ambayo hii system baadaye tutaiwekea bakteria humu kwa ajili ya kushambulia kinyesi. Lakini hatukuishia hapo, nikaeleza kwamba tukaja tukajenga na hizi chemba, kuna chemba ya kwanza, chemba ya pili ile kule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza naweza kusema deal done. Hapo anatakiwa tu aweke mifuko nini mifuniko mteja wangu ili aendelee na matumizi yake, lakini mimi kwenye kazi yangu nimemkabidhi, na hii ndiyo thamani ama maana halisi ya Mr House Decoration, yaani kwamba unapomkabidhi jambo lako anahakikisha analifanya na analimaliza, sio ule ufundi ambao utakuwa wa kesho kesho. Hapana, hapa unatoa kazi yako, kazi yako inahakikisha inamalizika na mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo hii ndio system yetu ambayo kinyesi kitafikia hapa, kwa maana ya uchafu wote utafikia hapa. Kwanza utaanza kwenye chemba, utatoka kwenye chemba kule utakuja hapa, na hapa katikati kuna kama kijiukuta hivi, utagonga ili kuweka unyumbulisho, yani kwa maana kiweze kusagika. Kikishasagika hapa kinaliwa na bakteria, kikishaliwa na bakteria hapa kinasafiri maji, yani yanayoenda kwenye mawe ni maji tupu. Naomba hapo mnielewe, kwa sababu mashimo ya choo kinachojaza si kinyesi, kinajaza yanajaa ni maji. Maji ndio inafanya mashimo ya choo yajae. Na mfumo wa sasa hivi kwamba nyumba za kisasa, maana yake maji ya kuogea, maji ya chooni yote yanaingia kwenye shimo. Kwa hiyo hakikisha uwe na sehemu ambayo maji yatanyonywa, na sehemu yenyewe ni kutumia vyoo vya kisasa kama hivi ambavyo sisi huwa tunadili navyo. Kwa hiyo ni kuombe mdau wangu, kama una nafasi nzuri ya kuweza kusema unaweza kuniita mimi na nikafanya arrangement ya hiki choo cha kisasa, piga simu namba ni 0659877756. Kuna watu wanauliza iko choo bei gani? Usiulize kwenye YouTube kwenye comment, uliza ni cheki WhatsApp, namba zangu ndo hizo, niulize, kwa sababu hivi vyoo mara nyingi vinakuaga bei tofauti tofauti kulingana na mazingira, lakini pia kulingana na kaya yako, yani kwa idadi ya watu ambao unaoishi nao. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu ya wingi wa mawe. Ukiwa na kaya ndogo, yani watu wachache, maana yake mawe yataenda gari chache, lakini ukiwa na watu wengi, maana yake hata mawe pia yataingia gari nyingi. Kwa hiyo mfumo ndo uko hivyo. Ukihitaji kichoo cha kisasa nipigie namba ndo hizo hapo za WhatsApp, lakini pia nikuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe ni kuombe ufanye usubscribe. Hiki sio kisima, huu ni mfumo wa choo cha kisasa. Subscribe kama hauja subscribe.